Mikono yako juu tushukuru Bwana. Ambia Bwana ni asante. Mwambie Bwana wewe unastahili kupewa sifa na utukufu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Jehova, tuko katika nyumba yako. Tunakushukuru na tunakuinua. Tunasema ni wewe Bwana. Wakati ambapo umetuleta mahali hapa, uko na sababu Jehova Jireh. Uko na sababu tukuinue. Uko na sababu tukupe sifa na utukufu. Asante mtakatifu wa watakatifu. Wacha ukainuliwe, wacha ukapewe sifa. Wacha jina lako liinuliwe Bwana. Ndio maana tumeinua mikono yetu, tumesurrender mikononi mwako. Najua Bwana umetupokea. Tupokee jioni ya siku ya leo, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa maana umetenda, na ni katika jina la Yesu na nimeomba hata na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Kana utabarikiwa na Bwana, kana utabarikiwa na Bwana. Na nitengenezee hii microphone, nitengenezee hii microphone kwa jina la Yesu. Salimia mwenzako, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona kuna watu wanakalia zile viti ziko pale nyuma na kuna viti hapa katikati. Kuna viti ziko hapa mingi. Sasa anza kukaa hizo. Wale wenye unakaa pale mnafinya watoto. Kuna viti ziko hapa. Ukikataa kutoka nitakuambia. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie Yesu anakupenda. Haleluya. Na by the way tumeimba smart, tupigie makofi mazuri. Kama wewe uko na kikoro usipige. Kama uko na kikoro, kwa kikoro Kiswahili ni wivu ama kinyongo. Kama uko na kinyongo usipige. Pigia praise and worship makofi mazuri. Bwana asifiwe. Yeah. Christine yako wapi? Christine simama. Simama hivi. Watani chakira one. Na na na. Unaona aje hii timu iko vipi? Good. Wapigie makofi mazuri. Usikae, wapigie makofi mazuri. Good. Hallelujah. Ikishindikana pande hii tunatafutanga pande ile nyingine. Hata mzee ameiva. Ah, haifai. Ndio. Ikishindikana kwa Sara, mzee ako sawa. Na mtrain. Na mtrain. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu kila kitu, wacha ile mambo ya malingo, patia Yesu. Haleluya. Ukiringa, kuna hata katoto, kuna hata watoto wako pale wanasikia. Si Reverend tu aseme leo tukaimbe praise and worship, tunaweza imba. Si ndio? Bwana asifiwe. Sababu Mungu ukura nini? Praise the worship. Hata pesa zako ziwe mingi wini, hasitamfurahisha sababu yeye ndiye anapeana. Lakini unapomuinamia anakubali tu. Anasema, Tanzania, simama tusalimie. Ulikuwa mgonjwa bana na ukapelekwa Thika level 5 ama level 4. Simama tu tusalimie. Eh? Amen.
Nashukuru Mungu, nilianzia kliniki Lang'ata. Lang'ata nikaambiwa sina damu kwa mwili, nikaenda Kiambu.
Uliwekewa damu?
Nilitolewa damu.
Ulitolewa damu? Ukule matunda, ni matunda mingi. Mayogati, si ndio? Ma? Nasikia wenye wanakuambia masageti sikule mingi, ukule mingi.
Mrenda.
Ma sukuma wiki siwe kwa wingi. Tanzania napendaga nyama, maziwa. Sinasikia ukule maini kila siku. Haya.
Haleluya. Si ndio? Ondoa hiyo kitu. Konga hiyo kitu kabisa. Na ukaange. Unakaanga na mafuta inakuwa hivyo. Na kausa iwe fry. Si ndio? Na uite mtoto wa jirani akusaidie. Usikule peke yako. Kama unataka kijana, tafuta kijana pale, mwambie tuendelee. Haleluya. Bwana asifiwe. Hasa kwani ni mbaya nasema? Kama unataka msichana, tafuta msichana pale, mwambie kuja tukae chini tukule. Kama ni stay, ako pale, ako wapi by the way? Teremuka na yeye, kula hiyo maini kabisa. Haleluya. Ako ongezewa damu. Hata stay ongezewa damu. Kana utabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, ndio. Haki. Yawa. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia. Kwa sababu ya nini? Ya neema Mungu ametupatia. Unaweza enda kanisa upoeke tu. Mtu aanze kuhubiri hata hujashikanisha ukimuuliza kama sasa tuseme. Acha tuulize. Kuna wale werevu wameshashika. Ndio. Sara simama. Okay, yani simama kwa Kiluhya. Sinjambo. Singira. Singira. Yeah. Bible study ambayo imehubiriwa asubuhi ilikuwa kitabu gani?
Exodus. Exodus 16:16.
Exodus 16:16. Ilikuwa hiyo? Sema kama ni hiyo. Ha? Ilikuwa hiyo? Good. Kaa chini ujue na 50 utapeana hiyo masaa ingine. Haya, wacha uone niulize. Niulize. Haya. Nikiuliza tija yeye alishika hiyo kwa akili. Nauliza. Nauliza. Ya. Meshi simama, simama. Kwa Kimasai tunasemaje? Dasho, dasho, dasho. Si ulikuwa hapa mwalimu akifundisha asubuhi? Kitabu ya mwisho ambayo amemalizia akisema tuanze kuabudu ni kitabu gani? Ha? Yes. Eti? Nani anasema hapa? Kuna mtu ameongea. Yes. Just speak up. Yeah, sauti. Hard your voice. Yes. Revelation. Ngapi? Sawa, siko mingi. Kuanzia 1, 2, 3. Sawa, umepewa na mtu hapo. Ngapi? Ha? Sinaona. Ni mtu amempatia hapo. Hakuna mtu amekupatia? Kaa chini. Simamisha huyo. Amka. Yes. How are you? Revelation yenye ambao wamesema ilikuwa namba, na unajua anafanya mtihani hii klasi ilikuwa kai msaidia. Mwathani Yesu. Ulikuwa unafundisha, ukifundisha haraka haraka, mlikuwa kwa roho. Yes. Kwa Kijaluo tunasemaje?
Chumalo.
Chugmaro. Yes. Sasa yaani wale wanashikanga kabla hujamwambia ni hivyo, weka tiki.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ilikuwa Revelation 22 verse 7. Ndio? Si ndivyo? Yes, sema yes. Ilikuwa inasema nini Winnie? Wa. Bwana asifiwe. Alikuwa nje akusikia. Ingekuwa ni praise and worship, pesa zingekuwa mingi. Aki. Sasa hii pesa imenipita. Bwana asifiwe. Lakini usijali, usiwahi kaa nje, nitakuwa nikikuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Fungua hiyo Revelation 22 verse 7. Ndiye ajue. Kuna wengine hata nikiuliza hapa utasikia venye wataniambia tu. Fungua haraka haraka kwa jina la Yesu. Revelation, Ufunuo wa Yohana. Pale mwisho ndio nimemalizia pale mwisho. Yes.
Ufunuo ya Yohana 22:7 inasema, sikiliza, naja upesi.
Sikiza, naja upesi.
Heri yake anayezingatia maneno ya unabii yaliyo katika kitabu hiki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anamwambia Yohana, naja upesi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ndio hiyo vinyi. Sasa hata mwalimu huko nyumbani wakikuuliza mnasoma nini? Julius Taba alienda haraka haraka. Sasa sikushika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii ndio naona nauliza, na hizi kanisa zinakaanga aje? Za kupandika pandika. Toka kwa hiyo kanisa kuja nikupeleke mahali. Hata akikupeleka pale tu utalala tu. Afadhali hapa na kuuliza swali.
Mstari wa 8. Mimi Yohana ninayaona na kusikia
Mimi Yohana nayaona na kusikiza Mambo haya.
mambo haya. Nilipokwisha sikia na kuona,
Niliposikia na kuyaona,
nikajitupa chini mbele
nikajitupa chini mbele ya
miguu ya huyo malaika
nikajitupa chini mbele ya huyo malaika
aliyenionyesha mambo haya,
aliyenionyesha mambo haya,
nikataka kumwabudu.
Nikataka kumwabudu, maana aliona. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana aliona malaika akafikiria ni Mungu. Kwa hivyo wakati mwingi watu huona maono lakini wanafikiria ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wengine wanaona, si ndio? Sasa Winnie, kwenu kulikuwa na mtu alikuwa anakaa huko, tunafikiria ni malaika amekuja. Bwana asifiwe. Namuuliza kitu iko.
Lakini yeye akaniambia, hata mimi ni mtumishi tu kama wewe na ndugu zako
Akamwambia yule malaika, wewe ni mtumishi tu kama jinsi nilivyo mimi mtumishi.
Na ndugu zako manabii na wote wanaotii maagizo yaliyomo katika kitabu hiki.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wote wanayotii maagizo ya hii kitabu. Sasa anamuongelesha Yohana, anamuongelesha anacho upesi kumlipa kila mtu na kazi alikuwa anafaa kana hujabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ulikuwa unakuja unaangalia watu hivyo hivyo ndio utalipwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ulikuwa unakuja ukiwa umekasirika, hivyo ndivyo utalipwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unasikia ya kwamba Biblia inasema naja upesi. Anakuja, ako kwa njia, haujui atakuja namna gani.
Tu anakuja. Bwana asifiwe. Lakini anakuja kukulipa na jinsi ambapo ulikuwa unafanya kazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa wewe ni kahaba utalipwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Si kuna watu wanaingianga chachi wakiwa wanakunywa pombe, utalipwa tu. Haleluya. Maana wakati wa Mungu ndio sasa. Tengeneza mapito, Bwana aingie. Ezekiel 16 kuanzia mstari wa kwanza. Iko na makelele mingi. 16 kuanzia mstari wa kwanza.
Ezekieli 16:1. Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, wewe mtu, ujulishe mji wa Yerusalemu machukizo yake.
Bwana asifiwe. Ni neno la Bwana likamujia Ezekiel likamwambia ya kwamba mapito watu wanapitia ni magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ujue ni wakati ambapo unapopitia, unapitia hadi wewe mwenyewe una give up. Kazi huna, unakimbia usaidike, hausaidiki. Kanisani ni wewe namba moja, kulia kumulilia Bwana ni wewe namba moja, kumuinua Bwana ni wewe namba moja. Bwana asifiwe. Lakini baadaye hausaidiki. Haleluya. Bwana asifiwe.
Waambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu
Waambie kuwa mimi Mwenyezi Mungu na mwambie Yerusalemu, toa hiyo eko.
na uambie Yerusalemu, kwa asili wewe ulizaliwa katika
Kwa asili wewe ulizaliwa nchi ya Kanani, baba yako alikuwa Mwamori
nchi ya Kanani. Baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Muhiti.
na mama yako alikuwa Mhiti. Haleluya. Baba alikuwa Mwamori, mama alikuwa Muhiti, kwa hivyo alikuwa muuaji. Ndio. Bwana asifiwe. Unajua kuna familia unatokanga, umezaliwa kwa hiyo familia, kumbe hiyo familia ni ya kuua tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa kwanza akizaliwa hivi anakufanga, ile damu inatiririka inaua. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa kwanza katika hiyo familia, sijui ni Waluhya wa huko, sijui wanaitongwa aje. Mtoto wa kwanza akizaliwa anakuranga. Ni kweli? Yes, zaliwa hivi lazima waume na anakula smart. Anaongeanga. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba kama jinsi ulipozaliwa pale, hivyo hivyo ndio kutakuwa. Yale madhabahu yataendelea kufanyika isipokuwa Yesu aingie katika hiyo familia na atende na aoshe kwa damu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Aha.
Siku ile ulipozaliwa,
Siku ile, sikia sasa. Aha.
kitovu chako hakikukatwa
Siku ile ambayo uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala kuoshwa kwa maji safi.
wala kuoshwa kwa hukusuguliwa kwa chumvi wala kuvishwa nguo za kitoto.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na hapa watu wamekaa. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Nauliza swali. Mtoto akizaliwa, si wewe unakutanga kitovu imekatwa? Hii nani anakatanga? Si ni daktari? Eh? Oh, akikata hiyo sijui wale amepeleka wapi? Unaosanga hiyo kinini? Eh? Inaoshwanga wale wenye wanapata watoto. Eh? Naoshwanga vizuri. Lakini kuna wengine hawaoshi. Bwana asifiwe. Rudia hapo.
Siku ile ulipozaliwa, kitovu chako hakikukatwa
Siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa
wala kuoshwa kwa maji,
wala kuoshwa kwa maji
hukusuguliwa kwa chumvi
au kusuguliwa na chumvi
wala kuvishwa nguo ya
Ya kitoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati ambapo ndio naona nasikianga mama sio wavalishi wangu wa watoto haraka. Manguo siko hapo, lakini mtoto anakuanga amefunikwa na taweli, kile kikubwa kiko nacho. Sasa uko hapo umenunua, si niliona example mama Wiru. Bwana asifiwe. Mimi hata sikujua hizo masuka zikinunuliwa. Mimi niliona ame kabara hizo. Bwana asifiwe. Na ile kitu sikuuliza ni moja. Umemvalisha nguo? Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana unasikia swali naulizwa vizuri. Siku ile ambayo ulizaliwa, kitovu chako kilikatwa na nani? Kilioshwa na nani? Bwana asifiwe. Maana ile kitambo kidogo miaka ambayo imetoka nyuma. Bwana asifiwe. Ulizaliwa bila kuenda hospitali. Bwana asifiwe. Maana kuna wamama wale ambao wanaitwa ni wamama, ukizaliwa pale nyumbani wana sijui kuna kisu wanakaa ama makazi, lakini makazi imekuja juzi, ni kisu. Ama we maana nimeona hapa Tanzania imefanya yeah, good. Ni kweli something good hapo. Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini walikuwa wengi kuangalia mtoto akikatwa kitovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hajui mtoto wako. Siku na mwingine nilifanyia deliverance huku akaniambia wakati nilizaliwa kuna wamama walichukua hatima yangu, sina, niko empty. Hata kama niko naishi kwa sababu ya neema ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumbo inaanguka inaanza kumuuma, hajui ni nini ambayo ilitendeka. Na wakati ule mtoto mdogo unasikia ya kwamba umpatie maji ya chumvi, enda ukampate ukanunue sijui hiyo inaitwa aje, ukakuja ukamkunyweshe, asifanye nini? Asiumwe na tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Labda wakati ambapo ulipoenda ukazaliwa, ile hospitali ulienda ukazaliwa, Bwana asifiwe, kukakuwa kuna mama ambao ni kama anafanya pale, Bwana asifiwe, naye akienda kukata ile kitovu akakata, labda akakata vibaya. Haleluya, Bwana asifiwe. Najua ingine inatokanga mpaka inaleta uvimbe. Anaanza kusema mtoto wangu ako na uju, sijui ni nani alimroga. Hapana, ule daktari akuwa hapa akakata mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ama ukikaa ngangari kama mama wengine, hey, hii mambo imenitokea poa, anaenda anala kamtoto kanaibiwa, unaletewa Masai na wewe ni Mkikuyu. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo Masai mpaka Masai kipanda kiasi anasema hello here soba. Bwana asifiwe. Kama ni Mkamba anakuambia nesa. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu wewe wakati ulipoenda kuzaa yule mtoto na ukampeleka sijui pale, hawenda ukasahau na ukasema ni hivyo kile ambao kilikuwa ndani ya tumbo yangu kimetoka, sasa leo hii niko free. Alipopelekwa kwenda kuoshwa, akwenda kuoshwa, wakabadilisha pale, wakakuletea anaitwa Winnie. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wako wewe sio kichwa ngumu. Wewe mjazaliwa watu, umezaliwa familia ambayo imebarikiwa, umezaliwa familia ambayo imepanuka, lakini unapata mtoto ambaye hashiki masomo, haelewi, ni kichwa ngumu, amekuinukia, anataka kukudunga, maana yule ambao uliyebadilishiwa walikuwa wanaua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hasha ukae ngangare, usijibadilishiwe msichana, upewe kijana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo hakikuoshwa, mbona hakikuoshwa?
Wanaoshaka juu juu, hata kama wanaoshaka hivi kidogo, sijaiona lakini Biblia inasema. Haleluya.
Hakuna aliyekuonea huruma na kukufanyia mambo hayo. Hakuna aliyekupenda, bali siku ile ulipozaliwa ulitupwa huko mashambani, kwa sababu siku ulipozaliwa ulichukiza sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana mnasema enda huko unafanana kama baba yako kichwa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Olie, ule maramu. Nafanana kama baba yako. Ah, uelewi huyu mtoto anafanya nini kwa nyumba? Ukienda kununua mkate amekatakata. Yeye ndiye amekuwa ile mashine ya kukata hizo manini. Ukinunua nyama asakula mbichi. Bwana asifiwe. Ujaribu kuleta samaki anakuwa namba moja, hata anakula na mifupa. Sasa unashindwa ni mtoto anakaa namna gani huyu? Na sisi kwetu hatuna hiyo tabia. Haleluya. Unaanza kutafakari, uanze kuulizia kutoka kwa mzee. Unapata mzee kwao kulikuwa kubaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna madhabahu ya kukula nyama mbichi, kuna madhabahu ya kukunywa damu. Haleluya. Pale mahali ambapo umeolewa haujui ni nini ambacho kilitendeka pale, lakini ulipoenda bila Yesu ukaona haya mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona unapata kama ni mama ama msichana anaolewa kwa nyumba ambao hawajaokoka, ukienda kujaribu kuomba, baba nisaidie, baba nisaidie, toka hapa, kuja kutuombea hapa. Kwani uliona hatujui kuomba? Unanyamazia. Kipawa kinanyamazishwa. Najaribu kwenda kuomba kisirisiri, unaambiwa kijana, kuanzia leo mpeleke mahali ulimrudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sababu kitovu kilileta shida, hakikuoshwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunalia usiku na mchana kumulilia Bwana, lakini hatujui ni madhabahu gani ambayo inatufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Ama altar ya kwetu ilikuwa inamwaga damu, lakini sisi wenyewe tulipozaliwa pale tulifurahia na tukacheka na tukasema tumezaliwa hapa, ni nyumba mzuri, iko na kila kitu, lakini damu ilikuwa inamwagwa every time, every day. Haleluya. Wanatoa dhabihu mwezi kisha hivi wanatoa dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa, sababu hatukujua. Haleluya. Ndio maana tunalia, hatujui. Labda katika hiyo boma walikuwa wanasogeza masamba. Haleluya. Na mahali umeolewa wanasogeza tu. Sasa unashindwa utapiga ile ama utapiga mahali umeolewa. Bwana Yesu apewe sifa.